Nikusalimu kwa jina la Yesu Kristo, rafiki yangu popote pale ulipo na unaponisikiliza. Mungu ametupa neema ya kuzidi kujifunza mambo mengi sana kwenye madhabahu haya ambayo yapo mtandaoni, na ni Mungu tu ambaye anafanya mambo yafanikiwe. Leo nataka tujifunze jambo. Unapokuwa umegundua kwamba umebeba kusudi la Mungu kwenye maisha yako, utegemee mambo gani yatokee kwenye maisha, ili yanapotokea usije ukachanganyikiwa ukaona ni kama unadhalilika. Mamilioni ya watu leo duniani wanapitia changamoto nyingi za kimaisha. Wanapopitia changamoto nyingi za kimaisha, wanahisi kama Mungu hayuko upande wao. Kwa hiyo hivyo, nataka nikwambie, unapokuwa umebeba kusudi la Mungu, la utumishi mkubwa wa Mungu, tegemea haya mambo. Cha kwanza, kupitia majaribu mengi ambayo yanalenga kukudhalilisha na kuonekana wewe si kitu wala si lolote. Haya yote Mungu anakuletea ili uweze kufanyaje? Kutengeneza uvumilivu na kupima kiwango chako cha kuvumilia matatizo, kwa sababu ni wengi wanapitia majaribu, ni wengi wanapitia matatizo na wanakukimbia, wanahitaji msaada. Kwa unapokuwa umepitia jambo hilo pia, ina maana linakupa nguvu na jitihada za kuwa tayari kuwahurumia na kuwasaidia wale watu wanaopitia. Kwa sababu wengi tusipopitia changamoto fulani au jaribu fulani, huwa tunahisi tuko sawa na hili tatizo halina uzito kwa namna fulani. Lakini kila jaribu lina uzito au kila tatizo lina uzito kwa yule anayetokewa. Kwa hiyo wengi tunapitia hayo ili tujifunze. Lakini cha pili, tegemea kukataliwa na watu ambao hata wale wa karibu yako, ndugu zako, majirani zako, wale watu ambao uliwaamini, uliwapenda, uliwathamini, uliwaona kila kitu kwenye maisha yako, lakini wale wale ndio unashangaa wanageuka. Hao ndo maadui wako wakubwa. Wanaweza wawe ni ndugu wa damu, wanaweza wawe ni mume wako, mke wako, anaweza awe ni mama mkwe, baba mkwe.